Ewe mwana wa Afrika, nisikie mtumishi Kola, ninakupa ujumbe. Sikia hiyo. Turudi kuishi maisha halisi walioishi bibi na babu zetu, ili tupate baraka kupitia wao. Nasema ili tupate baraka kupitia wao, kwa mfumo na taratibu zake Mungu tutakombolewa. O, kwa mfumo na taratibu zake Mungu tutakombolewa. O, dunia haiko tunavyofikiria. O, dunia haiko
Kabla ya kufanya chochote, naomba tufanye utambulisho. Tunatambua uwepo wa mwana mfalme Mrangira Prince Katega wa pili kutoka himaya ya wanahitaji nikumbushe mfalme Kiamtwara Bukoba. Ya ndio hapa na tumeweza kuwa naye. Karibu sana mwana mfalme Prince Katega wa pili. Natambua uwepo wa kakaangu, mshauri wangu, mmoja kati ya watu ambao wametukuza, Mheshimiwa Dr. Mwaka. Baba, karibu usalimie wanajadi.
na yatoka kwa Mungu, kwa Mungu. E Mungu, asante sana
Maana kwa bahati mbaya sana walio wengi nchini wanajua mimi na jamaa huwa hatuongei kabisa. Yaani wanajua kabisa hawa watu ni maji na moto. Lakini nadhani mnajidhihirishia wazi kwamba sisi ni wamoja. Na kwenye jambo langu, jambo la mdogo wake, nimemtaarifu baba, tafadhali karibu, na ametii, ameweza kufika. Ni jambo linaloonyesha wazi kwamba sisi hatuna utofauti. Nisimsahau shemeji yangu ambaye ni Mrs. Dr. Mwaka, karibu.
kwa Mungu, kwa Mungu. E Mungu
Asante sana, pamoja na mdogo wa Dr. Mwaka, karibu
ya kale ni dhahabu,
sana kwenye familia. Naomba nitambue uwepo wa wanajadi wanaojifunza masomo ya ukweli wa kuishi. Simameni na mwapungie mkono wageni wote.
Wambongo nawaletea habari njema, e mwana wa Afrika, jikomboe.
Jadi ndiyo dira ya mwelekeo wa ukweli wa kuishi. Kama nilivyoanza utambulisho, mimi ni Mfalme Dr. Fadhili, kiongozi wa kimila kutoka himaya ya Nyarutambwe Manyovu Kigoma, lakini pia nikiwa ni mkufunzi tunayefundisha juu ya habari ya masomo ya ukweli wa kuishi. Kwa wale wote ambao wamekuwa wakifuatilia mitandao ya kijamii, nadhani taarifa zangu au taarifa zetu mmezikuta. Ni furaha ya pekee sana kuwa pamoja na kakaangu, maana nilipita katika baadhi ya mitandao ya kijamii nikakuta wameandika wafalme wa tiba za asili na tiba mbadala nchini Tanzania na Afrika Mashariki. Wameweka picha yangu na picha ya Dr. Mwaka. Jamani, tunaomba mtupigie makofi.
Ewe mwana wa Afrika, nisikie mtumishi Kola, ninakupa
Kwa namna moja au nyingine, tunaye mfalme wa tiba asili Tanzania na Afrika Mashariki.
ili tupate baraka kupitia
Lakini kama nilivyoweza kueleza, ninaye mwenyekiti wangu mwenyekiti mimi kama katibu mkuu wa Muungano wa Falme za Afrika, United Kingdoms of Africa, Mheshimiwa Mrangira mwana wa Mfalme Prince Katega wa pili, tumeshamtambulisha pia.
kwa mfumo na taratibu zake Mungu.
Maana unajua hili jambo ni jambo ambalo si la kawaida, ila wasiojua hawawezi kujua, watajua baadaye. Kwa sababu hata katika kuanza kwetu Tulianza kwa namna ambayo hakuna aliyehisi hata kama tungefika hapa tulipo leo. Nakumbuka siku ya kwanza napata uteuzi kama katibu mkuu wa Muungano wa Falme za Afrika, cha kwanza nilichohoji, hizi Muungano wa Falme za Afrika ni Tanzania au na nje ya Tanzania? Nikaambiwa ni Afrika yote. Kimewatuma nini kuniteua mimi kuwa katibu mkuu wa Muungano wa Falme za Afrika? Lakini baadaye sikupata majibu, ila jinsi nilivyokuwa natenda ndipo nikajua basi kumbe ya Mungu alikuwa ameniandaa kwa ajili ya jambo hilo. Nakumbuka tulipokea mwaliko kwenda ufalme wa Bakorokoe ambao uko South Africa. Ya, ni Bakorokoe? Ya, mwenyekiti aliniwakilisha, alifika pale. Lakini pia tukapokea mwaliko kutoka Oyo Kingdom, Oyo Toro Kingdom iliyoko nchini Uganda. Waziri wa utamaduni pale Uganda, ilibidi tuwe naye siku ya leo, lakini nasikitika kwamba alipata safari ya kwenda Canada na hajaweza kufika, japo alimtuma kijana wake wiki mbili kabla ya tukio la mfungo wa wazee. Alifika hapa na tukamtuma salamu zake. Haina shida kwamba tumeelewa, japo pia tulitakiwa tuwe na mfalme Chihoma ambaye ni mfalme wa himaya ya Bwibwi pale Dodoma kisasa, lakini pia bahati mbaya pia walipata msiba. Mwana kikundi ambavyo ni vikundi vyetu vya ngoma, ikiwa ni pamoja pia na baadhi ya kundi ambayo tulitaka kiwe pamoja nasi leo, ambaye kiongozi wa kundi alifiwa na mkewe. Kwa hiyo tukawa tumeferi, tukaamua basi tutaendelea sisi wenyewe. Lakini tunashukuru kwa ndugu jamaa na marafiki ambao mmetutia moyo na kuweza kutufikia kwa siku ya leo. Kuna machache ambayo tumeyafanya kwa wale mliowahi na ambayo tutaendelea kuyafanya. Leo ni siku ya sherehe zetu, sherehe za kijadi, sherehe maelekezo kutoka kwa wazee. Nimejitambulisha kama kiongozi wa kimila kutoka himaya ya Nyarutambwe, Manyovu, Kigoma, Tanzania. Lakini vivyo hivyo nikajitambulisha kama katibu mkuu wa Muungano wa Falme za Afrika. Lakini vivyo hivyo nikajitambulisha kama mwalimu wa mafunzo ya ukweli wa kuishi. Kinachoniweka hapa ni kwa sababu ya mila, asili na utamaduni, na yale machache ambayo tayari nimeshafahamu juu ya habari ya ukweli wa kuishi, ndivyo vinavyoniweka hapa. Lakini nje na hapo, himaya zetu taarifa wanazo. Mwenyekiti wa machifu na wazee wa kimila wa mkoa wa Kigoma, Mheshimiwa Kimenyi, Chief Kimenyi kutoka himaya ya Kagera Nkanda, tulikuwa naye Zanzibar. Bahati mbaya pia tukuweza kuonana, japo akawa ameahidi leo angeweza kufika, lakini taarifa za hiki kikao anazo na anajua kama mmoja kati ya vijana wa Kigoma wanaohusika na asili nina jambo. Kwa hiyo itoshe tu kueleza wazi kwamba hili ni jambo kubwa, japo mnaweza mkaona tumekusanyika kwa udogo, lakini tunafuatiliwa mbali mbali sana. Nakumbuka hata mwenyekiti wangu pana siku alisema, bana ujiandae tutaenda Mali Empire. Nikajiuliza, Mungu wangu, Mali nimekuwa nikisoma kwenye vitabu wakati tukiwa sekondari, tukasoma Mali Oyo nini. Sasa leo mimi ndo katibu mkuu, ninaenda kabisa kwa kofia ya katibu mkuu. Nikasema hakika jadi inatenda, wazee wana nguvu. Tumefanya jitihada tulizofanikiwa, mimi pamoja na mwenyekiti wangu na mlezi wetu ambaye ni Mfalme Chihoma aliyeko pale Dodoma, umoja wa muungano wa falme za Afrika, tumeforce makao yake makuu iko hapa nchini Tanzania, na tumepata heka 106 pale Dodoma mjini, maeneo ya Iyumbu, kata ya Iyumbu Kisasa, na tuko tunazungumza na wafadhili kwa ajili ya kujenga ukumbi, hasa ukumbi wa mikutano pamoja na chuo kikuu kwa ajili ya mafunzo yetu haya ya ukweli wa kuishi. Mnasemaje ndugu zangu wanajadi? Si jambo la kawaida. Bahati nzuri mwenyekiti yuko hapa. Mwenyekiti, we makini kwa sababu nawe pana maswali yako, maana isije kafika tu akasema Mungu wangu. Maana tumekuwa tukisikia mfalme, mfalme, katibu mkuu. Juzi tumeenda Burundi na chifu kutoka himaya ya Heruju kule jirani yetu pale Kigoma, tukapokelewa kwa namna ambayo hata hatukutegemea. Mpaka watu Akaniuliza, leo unapokelewa na bunduki na polisi wa serikali, wewe ni nani? Nikamwambia usihangaike kuuliza mimi ni nani, mimi ni kiongozi wa kimila ninayesimamia mizimu. Kwa wale watu wa Kigoma na Burundi na Rwanda waliosimamia mila na wanaojua mila, hasa watu wenye umri kuanzia miaka 65 mpaka 100 wanaoishi hata hivi leo, wanaponiona huwa wana kwa lugha ya Kiingereza tunatumia wana salute, kwa sababu mimi ni kiranga. Wangapi wanafahamu maana ya kiranga? Mnyoshe mikono. Kiranga, kiranga. Na kwa bahati mbaya kwenye jamii za huko Kigoma, Burundi, Rwanda, ukiwaambia mimi ni kiranga wanasema hey, wewe ni shetani. Naambia hapana. Kiranga ni kiongozi wa kimila aliyekuwa anasimamia matambiko na matukio ya kimila na kubariki na kuomba baraka kwa kizazi kilichopo kwa wakati huo. Inapofika hatua mvua haijanyesha, ukame umejitokeza, muda wa mvua umefika lakini haijanyesha, basi walikuwa wakimfuata kiranga. Ndiye ana uwezo wa kuzungumza na anga, ana uwezo wa kuzungumza na Mungu, na ya Mungu yanayotenda yakajibu. Hivyo cheo cha kiranga baada ya ukoloni kuingia, Waarabu pamoja na wazungu wakaamua kuingia kwenye jamii hizo, walianza vita na sisi. Ndio maana unakuta kwamba hata wakati mwingine historia zetu zinakuwa sio nzuri sana ukifuatilia juu ya habari ya historia za machifu, hasa machifu ambao babu zetu waliotangulia kuishi kabla yetu hawakujifungamanisha na masuala ya ukoloni. Tulipata shida kubwa sana, tulitawanyika, watu walisambaa sehemu mbalimbali na ndugu zetu wengi waliuliwa. Ni jambo lililo wazi, mnafahamu. Wakati dini zinaingia hapa Tanganyika, jambo kubwa waliloanza kufanya, walianza kugombana, yani wale wamishonari walianza kugombana na watu wenye cheo kama cha kwangu. Kiranga ni anayebariki, anayetoa baraka, na ndiyo maana unakuta nasimama na fimbo kama hii. Wengine hawajui historia ya hii fimbo na wengine huhisi ni pambo. Mratibu wangu ambaye ni chifu kutoka himaya ya Heru Juu, nimemtuma Zambia na ameshaleta taarifa, yuko na mwanamama Malikia kutoka Zambia, tushatuma picha, leo hatupo naye, ila yupo kikazi Zambia na uwepo wetu anautambua. Ndiye nilienda naye Burundi. Wakati tumefika pale boda, bahati nzuri pia eneo la boda pale Manyovu ni eneo la utawala wangu. Tumeweza kuingia pale wakati tunaomba kugonga passport ili kuweza kuvuka. Tulipofika pale nikajitambulisha. Alishangaa kwa sababu aliona nikipigiwa saruti na nikatoa maelekezo, tafadhali kuna jambo moja mbili tatu, naomba nitakaporudi nikute taarifa imekamilika. Wakati na wakaandika document, na tuliporudi tulikutana na document hiyo. Chifu wa Heru Juu aliniuliza swali, wewe ndugu yangu, wewe ni mfalme tu hivyo hivyo au kuna jambo lingine? Nikamwambia mimi ni mfalme ninayezingatia, kwa sababu kuna baadhi ya watu wamebaki ni machifu na wafalme majina, hawazingatii, hawasaidii. Maana moja kati ya changamoto ambazo nilizipokea kutoka sehemu mbalimbali, hasa nchi ya Burundi, ikinipa taarifa kwamba watu wao wanaonewa sana wanapoingia nchini Tanzania, hasa kupitia mpaka ambao ni utawala wangu. Hivyo nienda nikaulizwa, akaniambia hilo jambo amefanya kikao, kamishna kutoka Moshi aliwapa taarifa, walifanya vikao mpaka hiyo boda ya Kabanga wakawa wamejiridhisha pasipo shaka, wenye changamoto haikuwa ni sisi watumishi wa Tanzania, bali ni wao wenyewe, mifumo yao ilikuwa haiko vizuri. Na taarifa nilifikisha kwa rais. Nilifikisha kwa rais wa Burundi na tulipokelewa kwa namna ambavyo wale mliofuatilia video mliona, lakini kwa wasiojua wanaweza wakaona kama ni jambo jepesi sana au dogo sana, lakini hakika tunafanya kazi na tuko karibu na jamii. Na ndio maana tunasema sisi ni viongozi wa kimila. Msahau asili ni mtumwa.
Ni kwa viumbe wote, asili ni kwa viumbe wote. Hakuna kitu kibaya kama mtu anafika anakubadilishia asili yako, anakwambia kuanzia leo usiwaheshimu babu zako walioacha mwili, yani waliokufa. Kuanzia leo babu zako usitumie hata majina yao tena. Kuanzia leo tumia majina haya. Wanakutajia majina ya kutumia, na ukifuatilia unagundua ni majina ambayo hayajawahi kuwepo kwenye jamii yako. Ndiyo maana mara nyingi tunaeleza jamani, muda na wakati tulionao kwa sasa ni muda ambao inabidi tuhoji. Tusiishi bila kuhoji. Hapa niko na mmoja kati ya malecturer wangu. Nikisema lecturer nimetumia Kiingereza kidogo cha chuo kikuu. Nipo na mwalimu wangu wa chuo kikuu ambaye ni mmoja kati ya watu ambao wameniingiza kwenye masomo ya historia ya dunia. Baba, yataje kwa Kiingereza, maana nikisema kwa Kiswahili naona kama halijawa zito. Tafadhali lecturer, naomba utaje hilo neno, masomo ya historia ya dunia.
African World Story au African World History.
Kipaza sauti jamani, hiki hapa. Kwa sababu katika upambanaji wetu wengine wanahisi tunaropoka ropoka tu. Mimi ni university holder na ni PhD holder wa masomo ya ukweli wa kuishi, historia ya dunia, the world history, ambapo tunafuatilia ukweli wa kuishi, maisha walioishi bibi na babu zetu toka mwanzo wa kuishi. Wakati mwingine kuna baadhi ya watu wanazungumza dini. Dini ni dini tu, na dini ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuja vikiikuta asili. Na ndio maana katika mazungumzo mengi ambayo tumekuwa tukiyafanya, tumekuwa tukitoa ukweli unaohusiana na mila na tamaduni zetu. Mara nyingi tumekuwa hatuwakatazi watu kwenda kwenye dini, ila tumekuwa tukipenda watu wafahamu historia ya dini, na wakishaifahamu wachague wao, kwa sababu katika kuishi kwetu tuligundua wazi kwamba baadhi ya vitabu au baadhi ya dini zilipoingia kwetu Afrika hazikuja kwa lengo la kutusaidia, bali kutuondolea asili yetu. Zamani tulikuwa tunatambika kama hivi tulivyofanya hivi leo, maana wengine wanasema mbona kama mfalme ni mchafu. Hii ni baraka, hii ni damu ya mwana kondoo na kuku walioteuliwa kwa ajili ya tambiko, ambapo tayari ni baraka. Hapa mimi nahesabu hii ni baraka. Hivyo katika uwiano wa baadhi ya dini zilikataa mambo hayo kabisa, lakini ukijiuliza mambo hayo yalikuwepo toka lini, utagundua wazi kwamba hayo mambo yalikuwepo toka mwanzo wa kuishi. Bibi na babu zetu walioishi kabla ya dini, mafanikio yao, faida katika kuishi kwao walizipata kupitia matambiko ya namna hii. Na ndio maana unaweza ukaona wazi kwamba tunapofanya hilo jambo tuna protocol, yani tuna mfumo. Wakati fulani nikiwa nawafundisha baadhi ya watu wakaniuliza, ninyi umesema ni wanajadi. Nikasema naam, sisi ni wanajadi, hata wewe ni mwanajadi, lakini bado haujajitambua, kwa sababu walio wengi walihisi jadi kama ni uchawi. Naam, asante. Walio wengi walihisi jadi kama ni uchawi, walio wengi walihisi jadi kama ni ubaya, lakini jadi ni asili. Jadi nimefafanua wazi kwamba ni utangulizi wa viumbe vya kwanza toka mwanzo wa kuishi, kiumbe cha kike na cha kiume kwa upande wa watu, kiumbe cha kike na cha kiume kwa upande wa wadudu hasa nyoka, kiumbe cha kike na cha kiume kwa upande wa simba na baadhi ya viumbe wengine. Hiyo ndiyo huwa inaitwa jadi. Lakini nje na hapo kuna baadhi ya vitu tunaishi navyo vinatuzunguka, navyo vinahesabiwa katika jadi, lakini katika kitengo cha mila tu. Ninaposema mila ni lishe, mila pamoja na utamaduni. Mila na utamaduni ni vipengele vinavyoungwa kwenye jadi, lakini sio jadi. Na ndio maana wakati mwingine hasa wengine wanasayansi wanapoona haya majani wanasema ni viumbe hai. Majani, mimea, maji huwa sio viumbe hai. Najua katika silabasi za wenzetu wa Giriki, hasa waliohusika na mambo ya sayansi ya kishule shule, wanaweza wakaona kama napingana na principles zao, lakini kumbuka wazi mimi nazungumza asili. Nazungumza asili, nazungumza ukweli wa kuishi. Majani, miti, maji ni mazingira yaliyoandaliwa kwa ajili ya viumbe.
Ingekuwaje kiumbe mtu ungeumbwa na hakuna maji na una haja zote za kutumia maji, haja zote za kuhisi kiu kama ulivyo hivi leo, halafu uwepo hakuna mazingira yanayoendana na wewe ambao ni maji ambao unastahili kuyatumia? Ingekuwaje kiumbe mtu ungekuwepo hivyo hivyo ulivyo na una haja hizo za kutaka kula, kutaka kunywa chai na mambo yanayofanana na hayo, lakini ukiwa hakuna majani, hakuna mimea ambayo utakula? Ingelikuwaje endapo mtu ungeumbwa au ungeishi kama hivyo hivyo unavyoishi, halafu hakuna jinsi na namna ambavyo unaweza ukapata dawa endapo utakuwa umepata shida za maradhi? Ndiyo maana ikawepo miti, ikawepo mmea, ikawepo maji kama mazingira yanayotuhusu, mazingira ambayo ndiyo yanayotusaidia kuweza kuishi. Maji, miti na mimea sio viumbe, bali ni mazingira yaliyoandaliwa kwa ajili ya viumbe. Karibu sana Mheshimiwa Prince Katega kuwataarifu hiyo elimu, hata wale ambao wanatamani kujua hili jambo kwa ufasaha zaidi wajue wanaweza wakaanzia wapi.
Asante sana Mfalme Dr. Fadhili. Natambua uwepo wenu, nasema hongereni sana kwa kuwepo.
Lisimamie.
Nawapa hongera na wapongeza kwa sababu hii ni moja ya mambo ambayo hayapatikani sana nchini hapa au Afrika kwa ujumla, sababu yamepuuzwa kama alivyosema Mfalme Dr. Fadhili. Baada ya hizi dini kuja, hasa hizi dini mbili, Christianity na Islam, ingawa Islam kidogo wanawapa pongezi kwa sababu hawakututoa sana kwenye asili ya, lakini Christianity kwa kweli, yani kwa wazi, lazima nisimungunye maneno, na ilaumu sana sana hii dini. Poleni sana ambao ni Wakristo, Kristo wenzangu niseme, sababu
Ila ukweli unazungumzwa.
maana mimi nimeishi kwenye Ukristo zaidi ya miaka 40. Kwa hiyo naufahamu vizuri, na nilikuwa siufahamu vilivyo kwa sababu nilikuwa nafundishwa na wenye dini yao. Kama alivyosema, baada ya kufanya African World Story au African World History, ndio nikafanya utafiti binafsi, nikagundua kwamba tunasema tumepigwa changa la macho. Ya, kwa hiyo nakupongeza sana, hongera sana Mfalme Dr. Fadhili kwa kulitekeleza hili.
Asante sana.
Ya, na uhakika tutarusha kwenye vyombo vya habari. Ya, na kazi yetu hii ni nyepesi sana kuliko hata wao walivyofanya. Sababu walikuwa wapande meli, wanasafiri. Unajua hapa East Africa walianzia Zanzibar 1867, wakaja padre mmoja na vijana wake wawili, anaitwa Father Hona au Hana, Mkatoliki, ndiye akaleta Ukristo Afrika Mashariki. Sasa wanapenda tu ya, mimi kazi yangu, okay, naposema Dr. Prince katika wa pili, kazi yangu ni ukombozi wa fikra ya Mwafrika. Nataka tukomboe fikra, namna ya kufikiri. Hivi tunasemaje? Na Dr. Mwaka wakiwepo hapa na wengine wote ambao hapa tunafahamu majina yenu. Kweli jambo hili kama Mungu aliona ni muhimu sana kwetu. Tunaposema jambo hili ni lipi? Yaani Ukristo.
Ukristo naam.
Kama Mungu aliona hili jambo ni muhimu sana.
Au tuseme dini.
Dini.
Ndiyo.
Maki umesema tukatayarishiwa miti, nyasi, kuendelea kumalizia mafuta, yani mazingira.
Mazingira yanayotuhusu ili tuweze kuishi kama viumbe.
Tunasema falme nne za yani mazingira yote na mafuta, ya, na wadudu.
Madini
Mtu atakuwa ana swali, Maana ni vyema tu hapa tuko nyumbani, si ndio?
tuko huru kabisa, na nilisema maswali na majibu yapo, maana leo ni sherehe na nitambiko.
Yes. Amesema mwanzo kabisa.
Leo ni siku ambayo kila mwenye dukuduku anatakiwa kuuliza, maana kuna baadhi ya dini zilitunyima kuhoji.
Yes.
Hoji, uliza hata swali gumu zito linalohusika na jadi. Maana kuna wakati mwingine tunapokea maswali, mtu anakuuliza ana jazba, amekasirika, anasema hao mizimu walikufa na hawatambui lolote.
Nachomeka hapo kama wakisema hivyo, nilikuwa nasema Mungu aliniandaa sana nikajua Biblia ya kutosha.
Naam. Karibu.
Kama mizimu hawafai. Sijui kwenye Korani, lakini Biblia ambayo naijua vizuri, Yesu mambo yalivyomzidia akaanza kufanya maombi yale ambayo kikombe kiniepuke, yani anataka kukata tamaa, kutuacha kwenye mataa.
Ndiyo. Naam. Walitumia lugha za kwao kwamba Eloi Eloi.
Mungu. Sasa wacha hapo, kabla ya hapo tunasoma Biblia inasema Mungu akampeleka akaenda na wanafunzi wawili Yohana na Petro mlimani. Wanasema Yesu akabadilika sura, akapendeza kuliko siku zote. Guess what? Mungu akamletea mizimu miwili.
Nasikia vizuri.
Akamletea Musa na Elia.
Na Elia, mizimu.
Ni mizimu hii. Sasa inakuwaje mara hii Mungu hakutuma malaika? Akasema mizimu wanakuhusu, wakutie nguvu kijana.
Ndiyo.
Kwa hivyo mizimu ni watu muhimu sana kwetu. Tukijidisconnect na mizimu kwa kweli tumepotea kabisa kabisa.
Tumepoteza.
Kwa mfano hata hapa tu ninyi wataalamu wa dawa za asili, Dr. Mwaka na Dr. Wewe ni kwamba sawa unaweza kuwa mmeenda na shule, lakini na uhakika mizimu imehusika.
Kwa asilimia kubwa.
Yes, kunaweza kwenda kuboresha, kuongeza tu sababu unadili na watu wa dunia, lakini najua tiba hasa tunaelekezwa na mizimu.
Ni kweli.
Uvumbuzi wowote, Misri wamejenga mpaka pyramids, tumejenga mahekalu, tumevumbua kuandika na kufuga. Unajua mtu akiona kufuga anaona jambo dogo. Hapana, wanyama wote walikuwa porini.
Ndiyo.
Lakini hawa wazee wetu mizimu hai wakasema hapana jamani, kila siku twende kuwinda, saa nyingine mvua zinanyesha tunachoka, si tulete wengine tukae nao.
Tukae nao kabisa.
Huo ni uvumbuzi mkubwa sana.
Ya.
Hebu sema ni uvumbuzi mkubwa. Kufuga ni uvumbuzi mkubwa Lakini kwenye shule kunaonekana kufa.
Uvumbuzi mkubwa sana.
Naam.
Ya, asante sana. Kwa majina naitwa Chief Maraki. Ningependa kuuliza swali kulingana na yale machache au mengi ambayo umeweza kuzungumza, hasa tukifaa kwenye upande wa Bible kama kitabu cha Wakristo. Kitabu cha Wakristo kinaeleza juu ya Agano la Kale na Agano Jipya, ikiwa na maana kwamba kuna machache ambayo yameweza kawa yamevunjwa kupita kwenye Agano la Kale yakavunjwa na Agano Jipya kulingana na baadhi ya vitabu vingine. Sasa ningeomba kuuliza swali. Kwenye Agano la Kale yalizungumzwa juu ya kutoa kafara, na hayo wanaita ni namna ambavyo walikuwa wakiishi, ikiwa ni namna walivyopewa maelekezo na Mungu, wakawa wanafanya hivyo. Lakini Agano la Pili, kwa maana Agano Jipya, ilionekana hilo hawakulifanya, ikiwa ni kitabu hicho hicho kimoja. Je, nini kilichofanya kuyavunja yale yaliyokuwa yakifanywa kwenye Agano la Kale yasifanyike, kwa maana ya matambiko? Wakamleta mtu mwingine waliyemuita Yesu kwamba amefanya yale ya kale yaweze kutokwa na nafasi, wakayafanya sasa yale mapya ambayo ni kwa kumfata Yesu Kristo ndio waweze kuyafanya, ila yale ya kale wakayaacha. Ndiko ni swali langu hilo.
Asante sana. Ndio tunasema lazima tuulize maswali, alafu tukiuliza maswali wanasema tuhoji na majibu.
Na majibu.
Maana sio mnajibu tu. Sasa nitakujibu vizuri kwa faida ya wote.
Asante.
Wafundishaji wa sasa, wachungaji, mapadre na maaskofu, ndio wanao sema hivyo. Unisikilize vizuri, maana wewe ndio muuliza swali. Kwenye Agano Jipya tambiko bado linaruhusiwa na limo. Nikwambie Pasaka ni nini? Unaona, wameonyesha neno Pasaka likawa ufufuko wa Yesu. Lakini mbona tuna ikuta neno Pasaka kwenye, kama nilivyosema, kwenye sura ya 12 kwenye Kutoka. Neno Pasaka linaonekana mara ya kwanza kwenye Biblia kwenye Agano la Kale. Passover sacrifice. Ndio dhabihu ya kuchinja. Niliyosema, amesema chinjeni mpake damu, mle haraka, msisaze.
Kwenye miimo ya milango.
Unajua nyama ya tambiko haisaze, hatusaze hapa Tunamaliza.
Sasa kile kilichofanyika
Na tumechinja mwana kondoo, pale wanaendelea, tumechinja kuku
sasa yeye anahisi kwamba eti Agano Jipya limekataa. Kwanza tumesoma ule mstari karibu 24 kwenye sura ya 12. Amesema everlasting ordinance ni amri ya milele. Sasa kama ni amri ya milele ina maana lazima ifanyike. Sasa je, nataka nikuhakikishie kwamba hata Yesu alifanya tambiko na akala tambiko. Nikwambie vizuri? Alisema tafuteni mahali tutakapoenda kuchinja Pasaka, tutakapokula Pasaka. Kwa hiyo Yesu alikuwa kila mwaka na yeye akifanya, na akasema watafute wanafunzi mahali watakapoilia Pasaka. Sasa kwa sababu sasa wametutoa ufahamu, Pasaka imebadilika, imekuwa ni ufufuko wa Yesu. Sasa alikuwa anakula ufufuko wake? Alikuwa anakula Pasaka. Sawa? Na kweli wakala. Sasa sikiliza mstari mwingine. Alisema hivi, ya ambayo wanaitaga last supper. Sasa wanaita last kama vile ya mwisho. Ilikuwa ni last kwa Yesu, kwa sababu alisema hivi, sitakula pamoja nanyi tena.
tena.
Ina maana nyinyi mtaendelea kula kwa sababu mimi nitakuwa nimesepa. Sawa? Na hawatusomei vizuri, na kwa sababu sisi tunasoma kwa haraka, not between the lines, tunakuta tumekuwa victim wa mafundisho ambayo sio sawa. Alisema sitakula nanyi tena, ina maana alijua nyinyi mtakula Pasaka kama tulivyoamuliwa milele, lakini mimi sitakuwa nanyi.
Ya. Ndio tena.
Kwa hivyo Pasaka, kama mnataka tutumie neno hilo, basi leo tumekula Pasaka, semeni tunakula Pasaka. Semeni jamani, tunakula Pasaka.
Tunakula Pasaka.
Kwa hiyo ukienda nyumbani huko, mwambie nilikuwa kwenye Pasaka, kwa sababu kidogo atafurahi Mkristo kwamba tulikuwa tunakula Pasaka kama alivyokula Yesu. Sio kwamba alikata mkate na hapana, walichinja.
Yesu bana alichinja.
Jamani, kwa hivyo mnaona haya mambo tukihoji inafurahisha kwamba tunapata majibu. Kwa hiyo mwambie mchungaji wako, najua shehe hana tatizo kwa sababu yeye juzi alikuwa ameenda hija tayari, kaenda kuchinja.
Yeah.
Na nimeuliza Magobo, tunasema hata ukipata mtoto unaruhusa kuchinja si kuku au mbuzi, kuna namna, si ndio?
Yeah. Yeah.
Yawezekana amfanye tu. Hakika. Anafanywa hakika.
Ndio.
Kwa hiyo hii tuko kwenye hakika. Kwa hivyo mambo haya tusijitoe ufahamu. Najua wametufundisha tofauti, acha mizimu, tambiko ni dhambi. Sasa ni dhambi wakati Yesu kala.
Yeah.
Lakini anasema last supper, karamu ya mwisho.
Last
Ni karamu ya mwisho kwake na wanafunzi.
ilikuwa karamu ya mwisho kwake. Yeah.
Wanafunzi wameendelea kula karamu, na karamu ile ni Pasaka.
Ila yeye ilikuwa mwisho ya.
Yes. Yeah, vizuri tukiulizana maswali.
Wakati mwana mfalme Prince Katega hujafika, niliwafafanulia pia kwa uchache.
Lakini mimi sijapewa nani?
Ndo wanaandaa. Mheshimiwa Mfinde, huku Prince koo imekauka. Amesema unampita tu anakuona.
Divai.
Divai.
Ewe mwana wa Afrika, nisikie mtumishi Kola, ninakupa ujumbe. Sikia hiyo. Turudi kuishi maisha halisi walioishi bibi na babu zetu, ili tupate baraka kupitia wao. Nasema ili tupate baraka kupitia wao, kwa mfumo na taratibu zake Mungu tutakombolewa. Oh, kwa mfumo na taratibu zake Mungu tutakombolewa. Oh, dunia haiko tunavyofikiria. Oh, dunia haiko tunavyofikiria. Huwezi kujua ukweli bila kwanza kuwa kwenye ukweli. Ni lazima kwanza uwe kwenye ukweli, na sisitiza, ni lazima kwanza uwe kwenye ukweli, ndipo uweze kubaini ukweli, ndipo Umempa ufunuo.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget.
Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili, Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.